Kazuri na akapiga picha, namwambia ningependa uvae kama haka. Amen. Kwa sababu kumpenda mtu lazima pia wakati mwingine ukarimike. Lakini Wakristo wengi ama washirika wengi ama wawa watu wanasema wanamjua Bwana, wanampenda Bwana, lakini unapoingia gharama hawataki kugharimika. Haleluya. Lakini Bwana anasema ya kwamba ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii, hao tu ndio watakaoniona. Amen. Hapa inasema ya kwamba utajiri na heshima ziko kwangu. Naam, utajiri udumuo na haki pia ziko kwa Bwana. Haleluya. Ni nani angependa kuwa tajiri hapa? Na kama kuna mtu unachukia ni mtu ambaye ni masikini, lakini ni masikini ambaye anaringa. Haleluya. Ni nani ambaye angependa kuwa tajiri? Ni nani ambaye angependa kuwa bilionea? Lakini siri ya kuwa tajiri, siri ya kuwa bilionea, siri ya kuwa na pesa, chanzo cha kwanza Bwana anasema ya kwamba wale ambao watanitafuta kwa bidii, hao wataniona. Naam, utajiri na heshima ziko kwangu. Amen. Naam, utajiri ambao unadumu. Haleluya. Anasema ya kwamba hapo 19, matunda yangu hupita dhahabu. Matunda yangu hupita dhahabu. Amen. Naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha. Faida ya Bwana ni zaidi ya pesa. Faida ya Bwana ni zaidi ya pesa, na matunda yake ni zaidi ya dhahabu. Kwa hivyo unapokuwa na matunda ya Bwana inakuwa ni zaidi ya dhahabu. Naam, amen. Na faida ya Bwana ni zaidi ya pesa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa ninaona ya kwamba huyu Mithali Suleimani anaandikia watu ambao wanatafuta pesa, anawapa siri, anawaambia ya kwamba siri ya kupata pesa kwanza ni kumtafuta Bwana, kwanza ni kumcha Bwana na kujitoa mbele za Bwana na kujitoa katika kazi zake. Amen. Anasema ya kwamba ninawapenda wale wote ambao wananipenda, ninawapenda wale ambao wananipenda na wale watakaonitafuta kwa bidii. Hao hawatakuwa na stress tena za kupata pesa, hao hawatakuwa tena na stress za kupata afya njema. Yoyote atakayemtafuta Bwana kwa bidii. Bwana anasema ya kwamba kitu cha kwanza utapata utajiri, kitu cha pili utakuwa na heshima. Haleluya. Anasema katika mstari wa 20, natembea katika njia ya haki, katika mapito ya hukumu. Niwaridhishe mali. Amen. Wale ambao wanipendao na mapito, niwaridhishe tena nipate kujaza hazina zao. Amen. Hapa tunaona Suleimani anaongea mambo ambayo katika mambo ya kila siku tunayatafuta. Nafikiri Ruth unatafuta sana mali, si ndio? Unatafuta mali, tunatafuta pesa, tunatafuta kuwa na kitu katika ulimwengu huu ili tusilale njaa. Bwana asifiwe. Na hata wengine asubuhi ya leo wamerauka kutafuta pesa. Wengine wamerauka kutafuta pesa. Lakini maandiko Suleimani anasema ya kwamba niwaridhishe mali hao wanipendao. Mali ambazo tunatafuta, Suleimani anasema ya kwamba Bwana ataturidhisha mali sisi ambao tunampenda Bwana, tena tutajaza hazina zetu. Hazina zetu zitajaa. Amen. Hazina ni kitu pengine wengi hawawezi kuwa na mambo makubwa, lakini kuna wengine wanapenda kuwa na hata hazina ndogo kulingana na vile wewe ulivyo. Amen. Na kila mtu na kiwango chake.
Kuna mwingine akiwa na hazina anaangalia kwa nyumba, ako na sukari kilo 3, ako na mchele, ako na viazi na ako na pesa kwa M-Pesa kama 2,000. Anaona ako na hazina ya kutosha. Lakini kuna mwingine hatosheki na sukari peke yake, hatosheki na 2,000 peke yake. Hawa ndio watu Suleimani anawaambia kwamba Bwana anawapenda, yani wale watakaompenda Bwana atawaridhisha mali, na tena atawapa hazina ya kujaa. Yaani utakuwa kila wakati wewe ambao unamtafuta Bwana kwa bidii utakuwa na hazina. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambieni kwamba mkiwa na imani, hiyo imani msipokuwa na shaka mtafanya hilo la mtini tu, lakini hata mkauambia mlima ng'ooka, ukang'ooka, utupwe baharini, litatendeka. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunaona Yesu alipokuwa ameamka asubuhi, ukisoma hapo juu, alikuwa anatembea wakiwa na wanafunzi wake, na Yesu akiwa kama mwanadamu wa kawaida, alipokuwa anatembea akaona mti ambao ni mwembe, uko na majani mazuri, na alipoukaribia akautazama kupitia imani. Maandiko inasema ya kwamba alikuwa ameona njaa sana asubuhi hiyo. Alipopitia ule mti akautazama, asione tunda hata moja. Yesu akaukemea huo mti, akatamka maneno ambayo ni ya kuukemea huo mti. Amen. Na huo mti kwa muda baada ya wanafunzi, hata kama haukukauka pale pale, maandiko inasema ya kwamba na baada ya muda walipopita mahali pale, walipoutazama ule mti wakaona umekauka. Haleluya. Ndiyo Yesu akawa anawajibu, akawa anawaambia, nawaambieni amini nawaambieni, mkiwa na imani na msiwe na shaka. Haleluya. Mnaweza kuambia mlima huu ondoka na ukatii, ukaondoka. Ukiwa na imani ambao hautakuwa na shaka ndani ya mioyo yako, ukiwa na imani unaweza kuambia hii shida ondoka, na ikaondoka katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapoanza wiki hii, ni muhimu sana kuingia ndani yake kwa maombi na imani thabiti. Amen. Kwa sababu kila wiki ina changamoto zake. Jina la Bwana libarikiwe. Kila wiki huleta fursa mpya. Kila wiki huleta rehema mpya. Kila wiki huleta majaribu mapya. Na kila wiki huingia na mambo ambayo ni tofauti. Amen. Sisi tuliamka wiki moja tukakuta mama ni mgonjwa. Na kuambia hatukujua, tulienda mbio sana. Kwa sababu kila wiki inaingia na mambo tofauti. Hatujui wiki hii ingine ni mambo gani utakayopitia. Tukakimbia, tukakimbia, ikaingia wiki ingine, kumbe hiyo wiki ndio mama alikuwa afariki. Wapendwa, mchana wa leo tunapoingia katika wiki hii ni muhimu sana kuingia ndani yake kwa maombi ya imani. Amen. Imani thabiti, kwa sababu kila wiki huleta fursa mpya, rehema mpya, majaribu mapya. Haleluya. Na pia kila wiki hukuja na vita ambavyo ni tofauti. Kuna vita vipya kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kitu itakayotusaidia tunapoanza wiki hii, kuna watu waliahidi mabati. Wiki hii ndio wakati wa kuleta mabati. Jina la Bwana lisifiwe sana. Tunapoanza wiki hii ni muhimu kuingia ndani yake kwa maombi ya imani thabiti. Na kila wiki huleta fursa mpya, rehema mpya, majaribu mapya, na pia vita vipya vya kiroho. Hautaweza kuingia katika maisha haya kwa mazoea, bali tunahitaji kuachilia nguvu za baraka za Mungu zitufunike na kutupigania.
Mengi katika wiki ambayo tunaingia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo tunahitaji kuzitanguliza, tuzitamke baraka za Mungu na nguvu za Mungu zitufunike na kutupigania. Katika dunia ya roho ya maisha yako yanaweza kuamuliwa leo. Amen. Katika dunia hii ya maisha yako yanaweza kuamuliwa leo na kinywa chako. Jina la Bwana libarikiwe. Mdomo peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo katika dunia hii kuna mambo yanaweza kuamuliwa. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuamuliwa na kinywa chako. Bwana wetu apewe sifa sana. Kinywa chako kinaweza kubariki na kinaweza kukosa kubariki. Haleluya. Kinaweza kutamka baraka, kinaweza kutamka kufungwa ama kufunguliwa. Kinywa chako. Mambo hayo yanaweza kuamuliwa kwa maombi yako sasa hivi. Mungu wetu ni Mungu wa baraka, naye hutaka tuwe vichwa wala tusiwe mkia. Anataka tuwe wa juu wala tusiwe chini. Lakini shetani naye hutamka kila siku akitafuta namna ya kutupinga baraka za watoto wetu, watoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tutakuwa na maombi ya kutamka. Amen. Kutamka mbele za Bwana. Na wakati mwingine nikawaambia usikae dunia hii bila ajenda. Amen. Yaani wewe unakaa tu bora tu upate chakula ya kukula. Bora tu, yaani unakaa tu bila ajenda. Ni vizuri wapendwa kuwa na ajenda katika Bwana. Amen. Unaweza kusema ya kwamba hapa sitaishi milele. Kabla ya mwaka mwingine nitakuwa nimefanya kitu fulani. Amen. Unakuwa na ajenda. Bwana apewe sifa sana. Kwa sababu Mungu wetu hapendi tuwe mkia. Mungu anapenda tuwe vichwa. Mungu anapenda tuwe matajiri wala si masikini. Kwa hivyo inatakiwa tuombe maombi ya kutamka mbele za Bwana, na Mungu wa mbinguni kupitia maombi haya ya imani Bwana ataweza kutukumbuka. Bwana apewe sifa sana. Nikawa nasema kwamba kwa ushirika, baraka sio fedha tu. Amen. Baraka sio pesa peke yake. Baraka sio pesa peke yake. Bali baraka ni amani, afya njema na ulinzi na mafanikio, na fursa na neema, kuinuliwa na kupata kibali. Tunapomuomba Mungu kwa bidii, tunaachilia nguvu ya mbinguni itakayobadilisha maisha yetu kuwa yenye ushindi na yenye matunda. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo mpendwa, wakati tunapoomba Mungu kwa bidii, wakati tunapomtafuta Mungu kwa bidii, tunaachilia nguvu kutoka mbinguni. Hiyo ni uweza tunauachilia kutoka mbinguni, na kupitia uweza huu maisha yetu yanabadilika, yanakuwa ni maisha yenye ushindi na yenye matunda. Amen. Hivyo basi kwa imani na mamlaka tuliyopewa katika Kristo Yesu, tunainua sauti zetu mbele za Baba wa mbinguni tukiomba aachilie nguvu ya baraka zake katika maeneo ya maisha yetu. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo basi, kwa imani tunapewa mamlaka tuliyopewa kupitia jina la Kristo Yesu. Amen. Tunaingia kwa sauti mbele za Baba, tunaingia kwa sauti kuu, tunaingia kwa ujasiri mkuu mbele za Baba. Amen. Tunamuomba Mungu aachilie baraka katika kila eneo la maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Tunafaa kumwambia Bwana, tunamshukuru. Tunamwambia Bwana, ninakushukuru kwa kuniingiza wiki hii mpya. Bwana asifiwe sana. Tumesema kila wiki ina changamoto zake. Na ninakuombea Mungu zisikukute ghafla. Amen. Afadhali zikukute ukiwa umeomba. Bwana asifiwe sana.
Kwa sababu utaenda mbio mbio sana. Kwa hivyo unamwambia Mungu, Bwana, kaa tu chini, tamka kwa maneno yako. Mwambie, Bwana, ninakushukuru kwa kuniingiza wiki hii mpya. Rehema zako leo naziachilia juu yangu. Amen. Kwa sababu utatamka kwa mdomo wako. Hakuna mtu atakutamkia. Wengi wetu tunapenda kwamba tukatamkiwe na wahubiri. Wengine hata tunawekelea mikono kwa TV. Hakuna kitu utapokea. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine aliniangalia akanihurumia akaniambia, ninaona unahubiri vizuri sana. Ninaona unahubiri vizuri sana. Lakini unahitaji kuenda kwa mhubiri fulani ukatap, ukaguse mafuta yake. Bwana atusaidie sana. Lakini mambo mengine si lazima twende kwa watu wengine. Mambo mengine kulingana na maandiko inafaa tunajitamkia sisi wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Unamwambia tu Bwana, maombi mafupi, unamwambia Mungu wangu nakushukuru. Haleluya. Nakushukuru Bwana. Ambia unaponiingiza kwa wiki hii mpya, rehema zako leo naachilia baraka zako juu ya maisha yangu. Siku ya wiki hii iwe ni lango la baraka. Amen. Siku ya wiki hii mafanikio. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu hapendi kukumbushwa hiyo. Unamkumbusha wewe ni Mungu wa Ibrahimu. Wacha kumwambia ni Mungu wa Aposto, hapana. Mkumbushe, mwanzishe kule zamani, unamwambia wewe ni Mungu wa Ibrahimu. Kabla ya kina Aposto kulikuwa na kina Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Haleluya. Unamkumbusha, unamwambia Bwana, tembelea, tembea mbele yangu na kufungua milango ya baraka zisizozuilika kwa jina la Yesu. Kuna baraka ambazo haziwezi kuzuilika. Bwana asifiwe. Unamwambia naomba sasa. Hapo ndio tuko sasa. Naomba sasa. Wapendwa, kuna watu wanawalaani. Kuna mtu anakuangalia hivi anachukizwa na wewe kabisa. Hakuna kitu umemfanya lakini anachukizwa na wewe kabisa. Bwana atusaidie. Kwa hiyo unamwambia Bwana, ninajua wiki hii kuna watu wanachukia mimi kabisa. Na wengine wananichukia pasipo na sababu yoyote, hata sikuwakosea, wanakuchukia. Wanakuombea laana, afadhali ukufe ukatupiliwe mbali. Unamwambia Bwana, Bwana, sasa kila laana iliyopangwa dhidi yangu ya baraka zangu wiki hii ifutwe kwa damu ya Yesu. Bwana atusaidie sana. Hapa hata si kupiga mastori nyingi. Kwa damu, damu ya Yesu inafuta kila kitu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu inafuta kila kitu na inaweza kuua hapo hapo. Inaua hapo hapo damu ya Yesu. Inaweza kuangamiza mapepo ya kila aina, damu ya Yesu peke yake. Unamwambia Bwana, naomba sasa kila laana iliyopangwa dhidi ya baraka zako wiki hii ifutwe kwa damu ya Yesu. Kila kizuizi, kwa sababu viko vizuizi vingi viko mbele zako. Bwana atusaidie sana. Na kwa macho ya nje hauwezi kuona, lakini viko vizuizi vingi vilivyowekwa juu ya maisha yako. Halafu kuna kuta zingine, kuna watu wanalala wakijenga maukuta kama zile kuta za Yeriko. Bwana atusaidie. Kuna watu mpaka usiku tunapolala, wengine wanalala, sisi tunalala, wengine wanajenga maukuta kuhakikisha ya kwamba hautafanikiwa, hautaendelea, watoto wako hawatafanikiwa, pesa zako zitakuwa zikienda hospitalini. Wanajenga maukuta. Na hii mambo yote ni ya kiroho. Amen. Unasema kuta hizi kama za Yeriko ziporomoke sasa. Wakati wa kutamka usiweke huruma. Usiweke huruma, hapana, usiweke huruma. Ziporomoke sasa na baraka zangu, haleluya, ziachiliwe kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ee Mungu, fungu langu kila siku lifike kwangu pasipo kucheleweshwa.
Bwana asifiwe sana. Unaenda kazi siku ya kwanza unakosa kuuza. Hapana, mwambie Bwana, ninakuomba Bwana, fungu langu lifike pasipo kucheleweshwa. Bwana asifiwe. Upewe zako kabisa mapema mapema, hakuna kucheleweshwa. Kwani unacheleweshwa kwa nini? Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo unakaa chini unamwambia Bwana, Bwana, fungu langu kila siku lifike kwangu pasipo kucheleweshwa. Hakuna kukaa mahali moja miaka yote, hapana. Kuna watu tuliona tu tunakuwa tukiwa watoto wanauza duka na wako pale pale, ile duka haiongezeki. Hapana, tunataka baraka zetu, tunataka mafungu yetu yasicheleweshwe. Amen. Yakatufikie kwa wakati unaofaa. Hakuna haja kununua gari wakati umezeeka, hata uoni. Hakuna. Kama ni fungu la gari ulipokee kwa sasa mapema mapema katika jina la Yesu. Wengine hawaamini ya kwamba wanaweza kupokea, lakini tunapokea kwa neno la Mungu, tunapokea kwa kutamka kwa neno la Mungu, tunatamka maneno na tunapokea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo mchana wa leo na kuombea kwa Mungu ukapokee fungu lako mapema bila kucheleweshwa. Haleluya. Tunapokea, tunapokea bila kucheleweshwa. Amen. Unasema ya kwamba ninaamuru mbingu za baraka zangu zifunguke juu ya maisha yangu. Naamuru mbingu za baraka zangu zifunguke. Ninaamuru. Hapa ni kitu ambacho umepewa mamlaka. Amen. Naamuru mbingu za baraka zangu zikapate kufunguka, zikaachilie baraka zangu pasipo kucheleweshwa. Haleluya. Unaamuru. Wakati ule Elisha na wakati wa Baali nilikuwa nawaambia kwa ushirika, akaamuru moto, akawaambia wale mabaali, wale manabii wa uongo, akawaambia kwamba na ijulikane leo kati ya Mungu wa Baali na Mungu wa mbinguni ni nani ambaye ni Mungu aishie milele. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunaona ya kwamba Elisha alipoweka zile kuni, akawaambia, akawekelea ile sadaka, akawaambia ili kwamba muondoe shaka katika lile jiko la kutolea dhabihu, mumwage maji mapipa 12. Jina la Bwana libarikiwe. Wakamwaga pipa la kwanza, wakamwaga pipa la pili hadi la 12. Na Elisha hakuwa na kiberiti. Bwana atusaidie sana. Hakuwa na kiberiti. Lakini akasema, Mungu wa mbinguni, ninaamini kwamba huwa unanisikia. Ninaamuru moto kutoka mbinguni ukachome sadaka na hizi kuni zote na ikalabe yale maji. Kupitia maneno ya kinywa chako. Wakati mwingine usipitie kwa shida sana. Ukiona confusion, umekuja kwa kitanda umekuta mende wawili wako hapo wanapigana vita, usichukulie ni kawaida. Bwana asifiwe sana. Usichukulie ni kawaida. Jua kuna mtu ananitafuta hapa. Wazunguke tu hivi ukisema kuna mtu ananitafuta. Bwana asifiwe. Unasema kuna mtu ananitafuta. Na hapa tunaona ya kwamba Elisha anaamuru mbingu, anasema ya kwamba hii sadaka, na tunaona ya kwamba kiberiti kinapigwa katika njia ya kiungu. Amen. Na sadaka zinateketea. Wiki hii nimekuwa na experience. Juzi pia nilienda mahali pakawa si sawa. Nikakaa siku ya kwanza nikaona hapana, hapana. Nikasema hapana, hapa kuna mambo lazima nibadilishe. Amen. Nikachukua kitu fulani nikakiombea.
Na nikakitumia nikisema hii ni damu ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Hii ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Na Mungu wa mbinguni alitenda kwa uwezo mkuu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo wakati mwingine unaamuru. Wakati mwingine kwa nini ukae wiki mzima unaona kumefungika? Unaona kumefungika. Wewe ni bodaboda unaona kumefungika. Hakuna pesa, kumekaa tu kimya. Kumefungika. Hapana. Una wakati mwingine unasema mbingu ya baraka zangu zikafunguke sasa. Baraka zangu zikaachiliwe. Amen. Mbingu za kazi, mbingu za familia, mbingu za huduma. Na wakati mwingine unasikia huduma uko chini kabisa. Tamka, unatamka tu neno unasema ya kwamba nafungua mbingu ya huduma. Nataka kumtumikia Mungu, kwa sababu shetani anafunga mbingu hata ya huduma. Unakuta huna hata hamu ya kumtumikia Mungu. Bwana atusaidie sana. Na kama ni mchele ulikuwa unapeanwa hapa, tuambiwe saa 12 tukue hapa. Watu wengi hapa wangekuwa kuanzia saa 11. Mimi ningekuwa kuanzia saa 10 ya usiku na ngojea hiyo mchele. Bwana atusaidie. Amen. Hiyo sababu ni ibada. Unakuja tu kuchelewa chelewa tu hapa. Amen. Mbingu zako zimefungika. Kio mchele hata ungesikia Ruto anakuja hapa kupeana pesa, ungekuja mapema sana. Ukitaka kujua mbingu yako imefungika ni kuchelewa, unachelewa tu kila mahali unachelewa. Kwa group wewe ni number 1. Haleluya. Tuambie Mungu afungue mbingu za huduma. Mbingu za huduma yangu zifunguke katika jina la Yesu. Amen. Mbingu za familia yangu, afya yangu, amen, na ndoto zangu ziachilie mvua ya neema. Hakuna kuota kila wakati bila kuachilia mvua ya neema. Ndoto zangu si kila wakati unaota umeenda Amerika, kila wakati unaota uko na baskeli na unajikuta uko mguu na unaridhika. Hapana, unasema ya kwamba ndoto zangu ziachilie. Hakuna venye utaota ati umerokota mapesa alafu asubuhi unajiamka tunakuta hakuna, huna hata kitu. Na wewe unaendelea kuridhika hivyo huna kitu. Hapana, mwambie shetani nimekataa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu mbingu ndoto zangu ziachilie mvua ya neema, mvua ya baraka ndoto zangu. Hakuna kuota nikikimbizwa tena. Hakuna kuota ninanyang'anywa vitu na majangili. Ni kuota ya kwamba mimi sasa kanisa hili kwa naota Jumapili tumeipiga mabati zote na itatokea hivyo mabati. Mwaka huu hauishi kama hatujaweka mpaka floor hapa. Kwa sababu naota na najua kwamba ndoto zangu sitaota bure. Amen. Kwa hivyo mpendwa, usije ukaota ndoto. Usije ukaota ndoto alafu kama ni mbaya amka na ukemee. Usihata amka na ukemee na usikuje kushuhudia hapa. Bwana tusaidie. Kwa sababu kesi tungine tudogo tudogo unavunja vunja na kuharibu. Si ndio? Hata usije kutuambia oh, mimi nikaota jini imekuja hivyo ikaninyonga, alafu mimi nikaamka nikakuta sijanyongwa, na unaendelea tu kukaa hivyo unangojea shuhuda. Hapana. Amka, amka hapo hapo umejifahamu, anza kusema nakemea majini yote katika jina la Yesu. Na haribu kunyongwa, na kemea, na vunja vunja, na choma kila jini ya kila aina. Hiyo usituwekee mpaka Jumapili. Ukiota Monday shughulikie hiyo mambo. Mambo mengine unashughulikia bwana. Unakuja kutuletea ushuhuda mwingine hapa mzuri. Bwana tusaidie sana. Kwa hivyo ndoto, hapo kwa ndoto wapendwa, tukae makini sana. Ukiota vibaya unakimbizwa. Mahali utatukia tu hivi. Hata usichukue simu kwanza, kemea wale wanakukimbiza, wakate kate, waangamize. Hakuna hapo, hakuna huruma. Mimi nakukatakata na kuvunja vunja na kuwekelea mawe na kuamuru, napiga kiberiti na acha nimekuchoma kabisa. Ili ile roho iko ndani yako inanikimbiza ishindwe katika jina la Yesu. Na ukiota uko na gari, Bwana asifiwe. Ukiota mke wa Titus umepewa watoto mapacha,
Amen. Amen.
unaamka unasema Bwana asante.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unatembea na Unasema Bwana asante kwa sababu ya watoto hawa mapacha wanakuja, hawa watakuwa ni matajiri, hawa watakuwa ni mawaziri, hawa watatawala Malindi mzima katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hakuna kuota ndoto mzuri na uendelee kukaa kimya. Itishe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Unaitisha katika jina la Yesu Kristo. Ukiota uko na duka kubwa na umeajiriwa, anza kuitisha hiyo duka.
Amen.
Anza kuitisha. Bwana asifiwe sana. Nacheza keyboard nikiwa na nini? Baiskeli. Nikaenda hivyo nikatafuta ile pikipiki expensive kabisa kama ile ya Titus. Nikauliza kwa duka, hii pikipiki ile gari kabisa ni pesa ngapi? Nikaambiwa 125,000. Na sasa hiyo sina pesa. Lakini nishaota ndoto niko na pikipiki. Bwana asifiwe sana. Nikamuuliza, unaweza kubali nilipie hii pikipiki pole pole? Akaniambia ndio. Una pesa ngapi? Nikamwambia niko na 5,000. Asifaidie sana. Akaniambia uko serious, ungetafuta kama ni 20,000. Nikamwambia mimi niko na 5,000 na mwaka huu kabla haijaisha nitakuwa nimelipa hii pikipiki. Ule bwana akakubali tu, akaniangalia hivi na madharau madharau, akaleta kitabu hapo, akaandika 5,000 na akarudisha. Hata hakuniuliza vile utakuwa unalipa, nikaachana naye. Nikamwambia unaweza nipatia kaflea kale kapicha ka hiyo pikipiki. Akanipatia kamoja. Kaenda nako nyumbani. Hii Bwana ndio nataka katika jina la Yesu, nataka hii. Sasa hiyo kwa sababu sasa mke wangu naye imani yake iko tofauti na yangu, simwambii kama nalipia pikipiki. Maana sasa ananiuliza wewe na uko serious, pikipiki 100,000 unalipa na 5,000. Sasa mimi pale vile vile nimeelewa mke wangu imani yangu na yake iko juu kidogo na yangu sasa ndio inakuwa kuwa. Sasa simwambii, naanza kulipia. Nakwambia Mungu alinisaidia. Bwana atusaidie sana. Lakini nilikuwa nasema ya kwamba utulivu ni kitu mzuri sana. Nikanunua hiyo pikipiki. Sikuacha kucheza keyboard, sikuacha kurukaruka, sikuacha kuimba. Amen. Ambie mwenzako utulivu. Mwambie kwa sababu najua utapata pesa wewe, utulie. Watu wengine hata hawaamini. Mimi nakwambia utapata pesa wewe, lakini tafadhali unapopata hizo pesa kuwa mtulivu, kwa sababu ukikosa kutulia wewe, nakwambia hizo pesa zinaenda kama zinapeperukaga kama zina mabawa. Bwana atusaidie sana. Ambia Bwana, nipatie mwanga wa maono na ulinzi kwa kila hatua ninayoichukua kwa maisha yangu. Nipatie mwanga. Amen. Mwanga. Bwana akupatie nini? Mwanga. Na kila hatua utakayoichukua Bwana akutangulie. Amen. Hapa na kutayarisha na kuandaa. Naandaa masikini ambaye ana uhitaji, na andaa mtu ambaye ako na hitaji, mtu ambaye ninaamini ya kwamba hatutaenda mbali kama haujapokea. Na kuandaa, mwambie Bwana, hizi mapesa sasa ziko hapa, akaunti imejaa kila kitu, plot niko nazo, shamba niko nayo. Mwambie Bwana akutangulie kila hatua ya maisha yako. Amen. Mwambie, Mungu wa mapambazuko mapya, naomba leo univike vazi jipya la baraka zako, baraka za kukubalika. Amen. Baraka za kufanyaje? Kwa sababu kuna watu ambao hawakubaliki kabisa, hawakubaliki. Hata ukienda kufanya marketing. Kuna wakati niliweka duka Nairobi, kaduka kadogo, lakini ninaomba, naenda kufanya marketing, naenda pale nasema mimi nimetoka Nairobi, tuko na duka kubwa pale. Nakwambia huyo customer angekuja kwa duka yangu aone kale kaduka niko nako, lakini kwa sababu niko na neema ya kukubalika, jina la Bwana libarikiwe. Anakupatia oda, anakuambia hiyo mzigo ulete. Kwa hivyo tumwambie Bwana akupatie baraka za kukubalika. Amen. Kuna watu ambao wameokoka lakini hawakubaliki, hawaaminiki, hawawezi kukubalika na wala hawawezi kuaminika. Lakini Bwana akupe neema ya kukubalika. Amen. Baraka za kuinuliwa.
Jina la Bwana libarikiwe. Wale ambao ni waajiriwa, wacha kutosheka na kuajiriwa. Joshua, usitosheke kwa hiyo kaduka ya mkopa. Hapana, anza kumwamini Mungu sasa. Wale ambao wameajiriwa, kina Titus, anza kusumbua Mungu sasa. Usitosheke, usitosheke kwa biashara ya wenyewe. Anza kuambia Mungu, mimi nimekaa nikafanya biashara miaka ngapi? 3. Nimeajiriwa kwa duka, nikasema siku ile nitaoa. Mimi huwa naweka mpaka, nasema siku ile nitaoa, hii duka sitawahi rudi. Na walikuwa wamenipenda, nilikuwa nahesabu mamilioni ya wenyewe, nilikuwa nahesabu 3 million. Kaka, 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 kaka. 1 million naweka hapo hivyo. Lakini ninaweka mipaka. Usikae tu kwa hii maisha unaandikwa. Kila mzee watoto wanakuwa bado unaandikwa tu pale. Hapana. Weka mipaka. Amen. Weka mipaka. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweka mipaka. Kwa hivyo, baraka ya kuinuliwa. Amen. Mwambie Bwana sasa, mimi naomba sasa mwaka huu, mwaka mwingine, wiki hii nataka kuinuliwa. Amen. Baraka za kuonwa na kutambuliwa. Bwana asifiwe sana. Tuko na wasichana warembo hapa sana. Tunataka sana nyinyi muonekane sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Hii urembo yote hatutaki iishie hapa kanisani.
Amen. Amen.
Tunataka sana nyinyi muanze kuonekana.
Amen.
Rebecca, sasa unaanza kuonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanze kuonekana sasa. Mwambie Bwana, hii urembo yote Mungu wangu nasema asante. Sasa ninataka kuonekana sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna kuzeekea hapa, hapana. Tunataka Bwana baraka za watu waanze kuonekana sasa. Watu wakiangalia vijana wanaona vitu vizuri kwa kanisa yetu. Amen. Uanze kuonekana sasa na Mungu atakubariki na baraka ya kutambuliwa. Amen. Hata ukienda mahali wanajua Titus ameingia. Amen. Kutambuliwa. Wala wataki kutambuliwa, wewe shauri yako, mimi nataka kutambuliwa. Nikija kwako nataka ya kwamba unitambue nimeku. Asi nakuja hapo alafu na wewe unaanza tu ma TV makelele makelele hata unisikizi. Nataka kutambuliwa. Nikija hapo TV zote ama zinapunguzwa sauti. Amen. Hiyo baraka nataka ya kutambuliwa. Amen. Ninapoenda mahali, hakuna kuenda tu mahali utambuliwi. Mara watoto wamekurukia, mara mwingine anafanya. Nienda nikwambia kingine kalikuwa anafanya. Hapo sirudi. Bwana atusaidie sana. Na raha mahali nikienda, hakuna hata mtoto anatulia hapo, fanya ama unamfinya. Bwana atusaidie sana. Baraka za kutambuliwa na watu, kwa maana nitaangaza. Amen. Natangaza wiki hii. Jina la Bwana libarikiwe. Siwezi kufichwa. Nuru yangu ing'ae na baraka zangu zionekane. Bwana asifiwe sana. Nuru yangu ing'ae. Amen. Ing'ae kabisa. Hata ukipita hivi watu wanasema huyu mtu ni tofauti. Wakati tulifukuzwa pale, niona nuru yangu inang'aa. Nilikuwa napita mahali hapo kwa chocha, napita tu hivi. Kwanza wakati mwingine wife ananiambia hizi viatu usivae. Unaona? Vaa zile zingine za kawaida. Sasa huyu sasa ndio nakata alafu napita hivi. Alafu kidogo kidogo naangalia nasikiliza vile wanasema huyu ni yule pasta. Kanisa yake ilibomolewa kwa sababu nuru inang'aa. Amen. Inang'aa. Wakati mwingine unapiga duku hata kama huna pesa. Alafu unapita na usalimie salimie kila mtu. Wakati mwingine unajifanya uko busy, unapita tu hapo. Unapita tu uko na busy busy na alafu kidogo unawachukulia kama wanakuona. Wachana hawa. Bwana atusaidie sana. Si kila wakati lazima tung'ae. Wakati mwingine hata kama una pesa unajitia moyo katika Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kila roho ya kucheleweshwa baraka zangu navuruga. Bwana asifiwe. Tutavuruga kila roho ya kucheleweshwa kwa baraka zako. Jina la Bwana libarikiwe. Mipango au kuharibu fursa. Kuna wengine wanaharibiwa mipango yao, fursa zao zinaharibiwa na watu. Unajua kuna mtu anaweza sikia kuna kamchele kanapeana mahali. Huh? Ruth, kuna mtu anaweza sikia kuna kamchele kanapeana. Wambui anasikia kuna kamchele, aya ameenda amechukua mchele amepewa yake kilo 70. Lakini wewe mnatembea naye, hawezi kukuambia. Hawezi kukuambia. Si kuna watu wana hiyo. Mchele amepewa, ameambiwa tunapea watu 70 kgs. Lakini yeye amechukua yake amepeleka. Lakini wewe mnashinda na yeye tu hivi. Hawezi kukuambia kuna mchele unapeanwa. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo mipango kuharibu fursa. Mchele ningepewa lakini umeharibu fursa yangu ya kupewa. Hao watu tunawaamuru katika jina la Yesu wasambaratike katika maisha yetu. Hatutaki marafiki kama hao. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana, achilia nguvu ya neema ya ajabu.
Ifanye kazi wiki hii. Bwana asifiwe sana. Mwambie Bwana, achilia nguvu ya neema ya ajabu ifanye kazi wiki hii. Jina la Bwana libarikiwe. Nifanye mtu wa kivutio cha baraka na msaada kutoka pande zote. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nifanye Bwana kivutio cha baraka na misaada itoke pande zote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Waweza kosa kuomba mambo mengi mchana wa leo, lakini nataka tumwambie Bwana, Bwana utusaidie Bwana. Kitu cha kwanza Bwana, nikawe na neema ya kukubalika. Amen. Hata kama ni tumchicha nauza hapo. Watu wengine wanaangamia kwa kukosa kujiamini. Na nilikwambia Yesu hata alipokemea ule mti haukukauka pale pale. Bwana asifiwe sana. Watu wengine wanavunjika moyo haraka. Nilikaa Nairobi nikaweka duka. Wiki ya kwanza sikuuza. Nikajua ya kwamba hata Yesu alipokemea ule mwembe haukukauka na wiki moja. Nikakaa wiki ya pili sikuuza. Nikajua Bwana hata ule mwembe ulichelewa kukauka, lakini wiki ya nne Bwana alishuka. Amen. Watu wengi tunavunjika moyo mapema. Amen. Unataka ukemee mti na ukauka siku hiyo hiyo, lakini hata Bwana Yesu yeye alikuwa ni mwenye nguvu, alipoukemea ule mti haukukauka kwa siku moja. Amen. Hallelujah. Wengine wanakufa moyo haraka, wanakufa moyo. Jeni aliniambia nilikaa pale nikapata hasara nikaifunga, lakini nikamwambia badala ya kufunga sasa nataka ufungue hoteli. Nataka Jeni afungue hoteli sasa. Jeni mbona unielewi? Sasa nataka ufungue hoteli. Hauko na experience ya kibanda. Mimi nilibadilisha kazi karibu 10. Bwana asifiwe. Nilianza kidogo kidogo nikafungua duka. Nikwambie ilikuwa inaitwa Bure Bure. Hiyo majina pia nika Bure Bure, sikupata kitu. Na sikufa moyo, nikajitoa. Nikaambia mke wangu, kaa kwa hii Bure Bure, mimi naenda kwa pahali ingine, kwa kijiji kingine, ninaweza kufungua biashara ingine. Nikamwachanisha na duka ya Bure Bure ya Frisikia wapi? Nikaenda nikafungua duka ya kibanda. Nimeweka ndizi na nimeweka tomato na nimetaki shati, niko hapo nakaa kwa kibanda. Haleluya. Hakuna kuvunjika moyo, tunasonga katikati ya mashaka. Haleluya. Nikaweka kibanda hapo na ya tomato. Sasa wale wasichana wakija kama kina Rebecca hiyo wananiangalia, wewe ni mtu wako, hizi nauzwa na kina mama. Naambia wewe wachana mimi. Mimi napita hapa hapa katikati ya wamama. Amen. Na tusivunjike moyo. Usiweke biashara siku moja ati unapasa hasara hiyo mimi sasa sitaki, mimi nataka kuandikwa. Hakuna mahali ya kuajiriwa. Hautaajiriwa jeni. Hapo unafanya kwa muda mchache sana. Ufungue hoteli yako. Hata kama utatafuta kanyumba ka 300, weka hotel, big hotel in Jesus name. Alafu weka tumatunda hapo, weka pika kaimati mbili. Hata kama ni kaunga kale kadogo. Na Mungu atakuja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunatembea kwa neema. Hakuna kukufa moyo. Na tukijua ya kwamba hata huo mti haukukauka na siku moja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tutakuwa na watu wakubwa sana kwa hii kanisa. Naona watu wakubwa, watu wakubwa, matajiri wa nguvu. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunamwambia Bwana, baraka zetu, baraka zetu zisicheleweshwe. Bwana asifiwe sana. Nataka tumwambie Bwana, baraka zetu Bwana. Waweza kosa maneno ya kuongea, waweza kosa maombi mengi marefu, lakini mwambie Bwana mchana wa leo, mwambie Bwana baraka zangu. Kuna watu ambao wanatulaani, kuna watu mpaka saizi hawaniamini, lakini katikati ya hiyo mashaka nitapita katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wengine unawapitaga tu na unawaacha na mashaka zao. Hata nilipooa mke wangu watu walisema hapana, hao ni watoto wameoana. Maana sasa mimi nilikuwa na miaka 22 na yeye alikuwa na 19. Lakini si nimelipa mahari. Nimelipa mahari, nilifanya harusi mimi. Yaani katikati ya mashaka, usingoje kila mtu akuamini. Hapana. Usingoje kila mtu akuamini. Hata katikati ya mashaka tunapita. Mwambie Bwana mchana wa leo, baraka zangu Bwana naomba zisicheleweshwe. Amen. Tusimame kwa miguu yetu. Mwambie Bwana, baraka zangu Bwana, naomba Bwana zisicheleweshwe. Haleluya. Haleluya.
Bwana tusaidie.